Na asifiwe.
Amen.
Tumekusanyika hapa kwa kanisa letu la St. Matthews Chepkapechak, na sisi tumekuja hapa kwa ajili, kama mchungaji, nimekuja hapa kwa ajili ya kubariki kazi ambayo inaendelea ya ujenzi na kuombea Mungu awape nguvu, neema na ushindi katika kazi hii. Leo nimeongozwa kusoma katika kitabu cha Nehemia 2, Nehemia 2:17 mpaka 18. Nehemia alisema licha ya hali ngumu na aibu ambayo tunapitia, lakini tuamke na tujenge nyumba ya Bwana. Leo nataka kuambia sisi tunapitia changamoto wakati mwingi kwa kanisa, mambo yanakuwa mingi. Wakati huu watu wanajenga vitu vingi, wengine wanajijenga kisiasa, wengine wanajijenga wa kutafuta mali ya dunia hii, ni vyema, lakini haidumu muda mrefu. Wengine wanajijenga kwa mambo mengi. Hata wakati huu watu wanajijenga wakitafuta cheo ya kisiasa, lakini vitu hivi ambavyo watu wanajijenga dunia hii ni vya muda. Biblia inasema licha ya chenye unapitia, inuka na ujenge nyumba ya Bwana. Na watu wa kanisa hili la Chepkapechak wameitikia wito, hawajaangalia mambo ambayo wamepitia, hao wameangalia maono ambayo tuko naye, na maono ni kujenga hii kanisa na kwa neema ya Mungu kuikamilisha. Licha ya chenye unapitia, uchumi ni mgumu, hali ni ngumu, lakini ni vizuri kukuwa na maono ya kujenga nyumba ya Bwana. Hata wewe chenye unapitia kwa maisha yako na kwa jamii na kwa familia, ni vizuri usisahau maono ambayo uko naye. Sisi maono yetu ni kukamilisha kanisa hili mwaka huu kwa neema ya Mungu, na mwaka kesho Mungu alete baraka zingine. Jambo la kwanza, inuka kwa kujenga kwa kuwa na maono. Kitu cha pili, uongozi wa kanisa hili imetia watu moyo, na naomba ya kwamba penye huko kama kitu lazima ifanyike, ni vizuri tutiane moyo. Leo nimekuja kuwatia moyo mafundi, ingawa mnajenga kama kazi, lakini hii si kazi ya kawaida. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu mtapata baraka maradufu. Kwa hivyo nataka kuwatia moyo, tuinuke, tujenge nyumba ya Bwana. Hata wengine wanaishi mbali na kwao, lakini kwa kazi hii Mungu wa neema atawabariki. Jambo la tatu, tunastahili kuhusisha kila mmoja. Napenda kushukuru watu wote ambao walijitolea kwa kazi ya Mungu. Kuna wale ambao wamechanga fedha, kuna wale ambao wanajenga, kuna wale ambao wamejitolea kwa kazi hizi zingine zote. Na naomba kwa neema ya Mungu kila mtu achukue sehemu yake. Kuna watu ambaye Chepkapechak ambao wanaishi mbali na karibu. Kuna wale ambao wanatoka Emmanuel Nasokol. Kuna wale wanatoka kwa uaskofu walijitolea kwa ajili ya kazi hii. Naomba kwa neema ya Mungu aweze kuwabariki. Hata jana kulikuwa na wale ambao walikuja hapa kuhakikisha kwamba hii kazi inaendelea. Mungu abariki familia ile ya msichana wa mzee aliyetutangulia Merinyang, ambaye walitoka kanisa ya AIC, na pia jamii ya mtumishi wa Mungu Senator Murgor ambaye jana walilete mchango wao. Tunaombea baraka pahali ambapo wako, na wale ambao walijitolea siku ile kutoka mbali na karibu, parokia, wale ambao walianzisha pia tuwakumbuka. Tuwakumbuka mtumishi wa Mungu Mzee Solomon pamoja na Leirida Philip waliotutangulia. Tuwakumbuka wale waliofanya misheni zamani kama Askofu Stephen ambaye alikuwa mhubiri wakati hii kanisa ilianzisha. Twakumbuka watoto wa Solomon ambao wamejitolea. Mungu wa amani awabariki. Kila Mkristo wa Chepkapechak, Mungu awabariki, na tuendelee na kazi hii. Kila mtu ako na sehemu yake. Sehemu ya mchungaji ni kuombea, sehemu ya mafundi ni kujenga, Na sehemu ya kila mmoja akifanya, kazi hii itakwisha kwa haraka. Jambo la mwisho, tunaendelea kazi na kazi hii tukimtumainia Mungu. Tunajua Mungu ndiye ana uwezo na ahadi yake haivunjiki milele. Ametupa ahadi ya kwamba atatupa rasilimali, atakuwa pamoja nasi na kazi hii itakwisha kwa wakati. Mungu awabariki na Mungu aongoze mnapoendelea na kazi hii. Bwana akae nanyi. Kwa neema yako Bwana Mungu, bariki kila fundi ambaye anajenga. Bariki Baba Mwenyezi kazi hii ambayo inaendelea. Wape nguvu, wape uwezo, wape uwezo na pia makini ya kufanya kazi hii, ili kanisa lililo nzuri likaweze kupatikana hapa na watu waweze kukutukuza. Baba mwema, bariki kamati ya kanisa hili wakiongozwa na ndugu wetu Peter Nyorsok pamoja na wale wote ambao wanahusika. Baba mwema, kazi hii njema ambayo inaendelea, wabariki maradufu ukikutana na mahitaji yao. Bariki kila Mkristo wa St. Matthews Chepkapechak aliyejitolea kwa hali na mali. Bariki kila Mkristo wa parokia letu la Emmanuel Nasokol. Bariki Baba mwema, ninaomba kila jamii ambayo wamejitolea kwa kazi yako. Bariki Baba Mwenyezi watu kutoka kwa sehemu mbalimbali ya uaskofu wa Kapenguria waliojitolea. Bariki wageni ambao walijitolea kutoka sehemu mbalimbali, Lodwar, Eldoret, Nairobi, hata ng'ambo. Tunaomba baraka zako ziwe juu yao. Na Baba mwema, kazi hii inapoendelea iendelee kwa uwezo wako. Tuwabarikishe wote ambao watahusika na kuweka wakfu kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Endelea na kazi hii kwa baraka. Asante. Asante.
Sip, sip, sip.